Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya serikali na maswali mawili ya niongeza. Kwa kuwa serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria kuifanya Tanzania kuwa taifa la viwanda, je, serikali haioni muda muafaka sasa wa kuandaa mitaala ya stadi za kazi na ufundi? Swali langu namba 2, kwa kuwa mahitaji ya dunia sasa yamebadilika, je, serikali haioni umuhimu wa kufanya marekebisho makubwa ya sera yetu ya elimu ya juu na elimu ya kati ili wahitimu waweze kushindana kimataifa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kimsingi, sera zetu mpaka sasa zimekuwa zikizingatia masuala ya kuwezesha stadi za kazi. Swala linalojitokeza tu ni kwamba katika ugawaji wa rasilimali na kuboresha ili ziendane na uhalisia, hiyo ndio inakuwa ni changamoto. Kwa mfano, katika ujifunzaji, swala la kujifunza kwa vitendo ni jambo muhimu sana, lakini sasa wakati mwingine unakuta kwamba bajeti inapokuwa ni finyu, ile muda wa vitendo unapunguzwa. Kwa hiyo serikali itaendelea kuongeza jitihada katika maeneo hayo, ikiwemo kuboresha vyuo vya ufundi kama vile vyuo vya wananchi ambavyo tumeshavichukua sasa hivi wizara yetu, pamoja na hizi VETA, lakini pia kufungua vituo mbalimbali vya kujifunzia, ukiacha katika mfumo rasmi, hata mfumo usio rasmi, ili baadaye hata wale wanaokuwa wanajifunza kupitia mifumo isiyo rasmi waweze kupata hizo stadi za kazi. Kwa upande wa elimu ya juu, hivyo hivyo wanafunzi wamekuwa wakifundishwa, lakini pia tumekuwa tukiangalia nchi mbalimbali zinaenda vipi kupitia workshops ambazo tunabadilishana mawazo, lakini vile vile hata kupitia mitaala yetu. Kwa mfano, siku za nyuma elimu ya ujasiriamali ilikuwa haiko vyuoni, ilikuwa haifundishwi, lakini sasa hivi tunazo degree, tunazo mpaka masters na lakini mpaka PhD za ujasiriamali. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi na naamini tutaendelea kuzingatia kadiri tunavyopata mawazo mbalimbali ikiwemo ya kwenu waheshimiwa wabunge.
Asante Mheshimiwa Kiteto Koshuma, jiandae Sofia.
Nashukuru. Kwa kuwa mitaala ya elimu Tanzania inazingatia misingi na mahitaji ya kijamii hususan masuala ya utandawazi. Je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuweka somo la kompyuta katika shule za sekondari na shule za msingi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Koshuma kama ifuatavyo. Kimsingi tayari serikali ilishaanza kuweka masomo ya kompyuta au TEHAMA kwa ujumla katika shule zetu, isipokuwa sio shule zote ambazo tayari zimeshapata hizo fursa kutokana na miundombinu halisi, lakini kupitia hii miradi ya REA ambayo sasa karibu kila kijiji kinakuwa na umeme na vile vile karibu taasisi zote za umma ikiwemo shule zitakuwa na umeme. Kwa hiyo tunaamini kwamba eneo hili la e-learning au TEHAMA litaweza kupata nguvu zaidi, na tayari wizara inafanyia kazi kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi wanapata fursa ya kupata mafunzo hayo.
Mheshimiwa Sofia.
Asante mwenyekiti. Kwa takribani miaka miwili iliyopita kumekuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa mafunzo ya ujasiriamali, lakini kumekuwa kuna walimu wanaofundisha chini ya kiwango. Serikali inasema nini kuwadhibiti walimu hao kwa kupunguza bei, lakini pia kufundisha katika viwango ambavyo vinaweza kusaidia walaji ambao wengi ni wanawake?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Riziki, Mheshimiwa Almasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Somo la ujasiriamali ni somo ambalo linaweza likafundishwa katika ngazi mbalimbali. Kama ambavyo wengi tunafahamu, ujasiriamali uko katika sura mbalimbali. Kuna ule ambao unakuwa katika hali informal, ndio wajasiriamali hawa wadogo wadogo wanaanza, lakini kuna ule ambao unakuwa katika ngazi za kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna ile kupata mafunzo ya awali na kupata mafunzo makubwa zaidi. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa leo waheshimiwa wabunge mlifahamu, Ni kwamba katika swala zima la ujasiriamali wengi tunafikiria ni ile kufanya biashara, kuuzauza labda vitu au maduka au vitu kama hivyo, lakini ujasiriamali tunachotamani hasa watu wakifahamu ni ile namna gani mtu anafanya shughuli zake kwa njia tofauti ili kuongeza thamani, kiasi kwamba hata waheshimiwa wabunge, kufanya ubunge pia ni ujasiriamali wa aina yake. Kwa hiyo naomba tulizingatie katika sura hiyo.